Maandalizi haya yanaanza wakati huu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya miaka 15 ikielekea ukingoni mnamo mwaka 2025 na nchi inakuja na dira nyingine itakayodumu kwa miaka 25. Katika kuelekea maandalizi hayo ndipo inatolewa taarifa ya utekelezaji wa dira iliyopo ikiwa imesalia miaka 2 kabla ya kukamilika.
Utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 umewezesha nchi kufikia mafanikio mbalimbali ikiwemo kuingia katika uchumi wa kati wa hadhi ya chini, ambapo taifa lilifanikiwa kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi kwa wastani wa asilimia 6 na kupungua kwa kiwango cha umaskini kwa zaidi ya asilimia 9.
Kabla ya dira, utekelezaji wa dira, makusanyo kwa mwezi ilikuwa bilioni 30. Miaka 25 baada ya utekelezaji wa dira, makusanyo kwa mwezi ni trilioni 2 plus na kuendelea.
Baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo ndipo Makamu wa Rais Dr. Mpango akaeleza maeneo ambayo bado yanapaswa kupigwa jeki zaidi ili yalete tija kwa nchi.
Bado uwezo wa ushindani ni mdogo. Aidha, inahitajika kuongeza imani ya wawekezaji katika azma yetu ya kujenga mazingira mazuri kwa biashara na uwekezaji. Lakini vile vile bado bajeti ya serikali ni tegemezi kwa asilimia 13 kwenye misaada. Hali kadhalika uwezo wa taifa letu wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi nao ni mdogo, hali ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za uzalishaji hususan kilimo na ufugaji na huduma muhimu kama upatikanaji wa maji na nishati ya umeme.
Dr. Mpango akataka dira ijayo ya miaka 25 ijikite katika kutumia fursa ambazo hazijatumika na ni rasilimali za taifa.
Kuimarisha uwezo wa uchumi uliojengwa hadi sasa na kuimarisha pia mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa dira ya 2025. Katika kilimo, Tanzania ina fursa kubwa ya kuwa ghala la chakula katika bara la Afrika na hata Mashariki ya Kati na duniani. Tuna gesi ya helium kule Ziwa Rukwa ambayo ni mahususi kwa ajili ya utengenezaji wa vifaa vya hospitali kama MRI. Lakini tuna madini adimu ya ardhini, wenyewe wanaita rare earth elements, kwa ajili ya viwanda vya kutumia teknolojia ya juu, high tech industries, kwa ajili ya kutengeneza vitu kama simu janja, kamera za kidijitali, kompyuta, televisheni na kadhalika.
Uzinduzi wenyewe umehudhuriwa na viongozi mbalimbali, hivyo tukahitaji kujua maoni yao kuhusu dira hiyo mpya ijayo.
Lazima muwe na maono ya kusema kwamba tupeleke wapi rasilimali zile kwa ajili ya kupata matokeo wananchi wanayoyatakia, wanayoyatarajia.
Kuhakikisha kwanza wanaweka mikakati ya ushiriki mkubwa wa sekta binafsi katika ujenzi wa miradi ya kimkakati, lakini pia uendeshaji wa miradi ya kimkakati na kitaifa.
Dira hii mpya ambayo maandalizi yake yameanza inatajwa kuwa itakuwa ni kichocheo cha kuifanya Tanzania iweze kufikia uchumi wa juu ifikapo mwaka 2050. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.